Amen, amen. Hajatukuzwa bado. Anawaambia kwa anakaa kwenu. Wakati nani alikuwa nao? Yesu Kristo alikuwa nao. Alafu anasema atakuwa ndani yenu. Maana ni kwamba wakati Yesu yuko nao, Roho wa Mungu alikuwa hayuko ndani. Huwezi kuambia watu atakuwa ndani yenu wakati Roho wa Mungu yuko. So wakati Yesu yuko na wanafunzi wake duniani, Roho wa Mungu alikuwa bado hayuko ndani ya watu ama ndani yao. Kwa anawapa ahadi ambayo Mungu anaitimiza katika ufufuo. Ndio maana akanambia siku ile walikuwa wanafadhaika. Unajua, Master anasema anaondoka kwa, anasema msifadhaike. Ukiangalia katika muktadha unapoanzia mstari wa kwanza, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini. Ndivyo eh? Maana huyu amekaa naye, alafu anawaambia habari za kwamba anaondoka, wanajawa na huzuni. Tunabaki namna gani? Tumetazamia ndiye mfalme anayeokoa Israeli kutoka katika utumwa. Tumekuwa na matarajio makubwa na yeye, tumeamini ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, alafu anatuambia anaondoka, itakuwaje? Wanajiona watakuwa wapweke, wanajiona watakuwa wamepoteza, wanaona muda wao wamekaa na yeye ndio ni kama hasara, wameacha mali na ulimwengu na vitu gani kwa ajili yake, then inakuwa kama hasara. Anayo msifadhaike. Muamini Mungu, niamini nyumbani mwa Baba yangu, kama sivyo nami naenda, nikienda nitarudi tena wakaribishe kwa ili nilipo nanyi. So hapa nawaambia ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa umuoni wala umtambue. Nani ulimwengu ulikuwa umpokea? Kristo. Ulimwengu haukumtambua kwamba yeye ndiye. Sema alikuja kwa walio wake, walio wake pamoja. Ulimwengu hakumtambua, japo ulimwengu ulifanyika kwa yeye. Kwa anasema kuhusu yeye kwamba anakaa kwenu na atakuwa ndani. So maana yake ni kwamba katika wakati ambapo Yesu yuko na wanafunzi wake, Roho wa Mungu alikuwa hakai ndani. Na Yesu anasema inanibidi mimi niende, nisipoenda huyo msaidizi atakuja. Maana yake kwenda kwake kuja kwake ndani. Are you getting it? Kwa maana yake anapobaki katika mwili, roho huyo hawezi kukaa ndani yao. Kwa pamoja ni mpaka anapotoka katika mwili, au ni mpaka ambapo anatoa maisha yake katika ufufuo, ambapo anaweza kumwachilia roho wake kwa ajili ya wote, ndipo sasa wanaweza kupokea roho akakaa ndani yao. Glory to Jesus. Maana utambulisho mmoja na Kristo hauji. Mtu anakuja katika utambulisho mmoja na Kristo pale amepokea nini? Roho. Na unapokeaje roho wa Mungu? Kwa kuamini Injili. Mtu anapoamini kwamba Yesu Kristo, kwamba Mungu alimtoa mwana wake kwa ajili ya makosa na kwamba Kristo alifufuka ili ahesabiwe haki, huyo anafanyaje? Kusema anaokolewa, maana yake ni kwamba anazaliwa mara ya nini? Kwa sababu amezaliwa mara ya pili, maana yake amezaliwa kwa Roho. Kwa sababu amezaliwa kwa Roho, maana yake ni kwamba anakaliwa na Roho wa Mungu ndani yake. Ama utimilifu ile sentensi kwamba mimi na Baba yangu nakuja na kufanya makao ndani yake, unatimia. Ni Roho wa Mungu ndani. Kila aliyeamini Injili, Roho wa Mungu anakaa ndani. Kwa Yesu yuko pamoja nao. Anasema nisipoenda mimi, maana wana ataenda. Nisipoenda faida kwenu ni mimi. Amen, amen. Nikienda mimi ndipo huyo Roho atakuja. Maana yake ni kwamba kwenda kwake, of course, anazungumzia kazi yake ya kufa, kuzikwa na kufufuka. Hiyo ndio iliyosababisha pia katika ufufuo wake Roho wake. Soma katika Yohana sura ya 7 mstari wa 37 39. Anazungumza, anasema siku ile siku kubwa Yesu alikuwa akapaza sauti akasema kwamba yote aliye na kiu na aje anywe. Kama ilivyoandikwa, mito ya maji itafanyaje? Itatoka nini? Anasema alisema habari hiyo, alizungumza maneno haya akasema kwa habari ya nini? Ni habari ya mito ya maji, habari ya wenye kiu waje wanywe. Sio kwamba Yesu alikuwa anauza maji, no, ni kwamba anamzungumzia Roho. Anasema alisema hivyo kwa habari ya Roho ambaye waaminio watampokea. Kwa nini watampokea? Baada anasema kwa kuwa Roho alikuwa hajaja. Kwa nini haja bado? Kwa sababu Kristo hajafanya. Haja. Kutukuzwa kwa Kristo ni katika ufufuo. Kwa maana yake katika ufufuo wake Kristo anapotukuzwa, Roho ame. Siku ile, siku gani? Siku katika ufufuo wake, ambapo siku kama ya leo Kristo amefufuka, yu hai leo, Roho wake ameachiliwa, anakaa ndani ya kila aaminie. Anakaa ndani ya kila aaminie. Ndio maana anasema, wakanaambia katika Kolosai 1:27, Kristo ndani. Kristo anakaaje ndani yetu? Roho wake.
Haleluya. Roho wake. Yesu wakati ule alikuwa akiwa Galilaya, yuko Galilaya. Akiwa Kapernaumu yupo nini? Hayupo Galilaya na Kapernaumu kwa wakati mmoja. Ni leo hii baada ya kutukuzwa, baada ya kuachiliwa, Yesu yuko mahali. Kila sehemu waamini walipo, Yesu Kristo yuko. Wanafunzi katika kitabu cha Mathayo ama Marko sura ya 16 mstari 17, 18, 19 na 20, waambia kwamba na ishara hizi zitaambatana hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, si ndio? Watasema kwa lugha mpya, mikono juu ya wagonjwa na sema Bwana pamoja tenda nini? Kisha neno lile kwa ishara ya nini? Muujiza. Kwa maana yake ni kwamba wanafunzi baada ya Kristo kutukuzwa, akakaa nao siku 40 akawafundisha, wakaamini, wakapokea Roho wa Mungu ndani yao. Hata alipotwaliwa asionekane kwao. Ndiko anasema kwa pamoja, sababu kwenye Mathayo 19:20 anasema tazama mimi niko nanyi hata mwisho. Kwa neno anasema till the end, mwisho wa dahari. Neno mwisho of course si Kiswahili kama sisi mwisho. Sasa mwisho wa dahari nini? Sasa ni mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia nini? Hii dunia itachomwa. No. Mwisho unaozungumzwa katika maandiko ni wakati ambapo dunia yote imejaa. Haleluya. Ni wakati ambapo dunia yote imejaa nani? Yaani mission imekuwa accomplished. Ndilo alilokusudia toka mwanzo, ya kwamba mkaijaze dunia. Kuijaza dunia sio kwa kuzaa watoto wa jinsi ya mwili. Aliposema mkaijaze dunia na kutiisha na kutawala, ni supernatural authority, ni mamlaka ya roho, ni uzao wa rohoni. Sasa akawabariki mtu mume na mtu mke ndani ya Kristo, si mtu mke wala mtu mume, bali kiumbe kipya. Kwa wote, mtu mume na mtu mke na mtu mke katika Kristo wamebarikiwa kuzaa katika Kristo. Haleluya. Wamebarikiwa kufanyaje? Kuzaa katika Kristo, kuwa na maongezeko. Ndio maana agizo lake alipoondoka, alipokuwa anaagana na wanafunzi wake, anawaambia enendeni mkawafanye mataifa wanafunzi. Hapo ndio wenye kuzaa na kuzaa. Haleluya. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa sababu mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, enendeni pamoja. Alafu anawaambia niko nanyi mpaka mwisho. Mwisho wa nini? Mwisho maana yake until this is accomplished. Mpaka hili litakapokuwa limetimia. Yesu yuko pamoja nasi. Sema Yesu yuko pamoja. Unapoenda kuhubiri Injili, Yesu yuko pamoja nao. Unapoweka mikono juu ya wagonjwa, Yesu yuko pamoja nao. Unapohudumia ndugu katika kwa habari ya karama za Roho na matamshi ya kiungu, Yesu yuko pamoja nao. Unapoattempt kufufua wafu, Yesu yuko pamoja nao. Anazifanya kazi ndani. Kuna sababu. When it comes hiyo masuala ya miujiza, Yesu si wewe Kristo. Haleluya. Sababu unaweza kuzifanya hizo kazi kwa sababu yeye anakaa. Hatuko peke yetu. Tuko na Yesu. Unapohubiri, unaposhuhudia habari njema, shuhudia kwa furaha ukijua kwamba maneno yale unayosema, umetoa yale maneno, umempa Roho Mtakatifu cha kufanyia kazi ndani yako. Wewe kazi yako ni kusema zile. Roho wa Mungu anafanya kazi kwenye moyo ya watu, akiwashawishi, akiwaconvince, akiwatazamisha waone kazi aliyofanya Kristo kwa ajili yao. So you preach the gospel, Jesus is there. Hallelujah. Kwa sababu akahubiri injili kote kote. Bwana alikuwa pamoja nao, akilithibitisha lile neno kwa ishara, ajabu, Jesus. Wakati wote unaenda, Yesu yuko pamoja. Hallelujah. Wangapi wanajisikia Yesu yuko pamoja nao? Unafanya nini na injili? Ni swali la msingi. Amekuagiza uende ufanye mataifa. Kwa nini? Weke watu darasani. Maana kufanya wanafunzi wenu mkitangaza. Unafanya wanafunzi kwa kutangaza na kukimbia. Jamani, Yesu anakuja, okokeni, wakishaokoka unakimbia. No, kufanya watu wanafunzi maana yake unaweka darasani. Kwa inaanza na injili ndio. Wakishaamini wanakaa wapi? Mungu fanya kazi. Si ile neno ambalo amezungumza kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 3, anasema mimi na Baba yangu tukao ndani yake neno muone. Na Zungumza mahali unakaa kuendeleza activity. Shughuli. Kwa lugha nyingine ni Yesu alipokuwa duniani alizifanya kazi. Alihubiri, alifundisha, aliponya, si ndivyo eh? Alifungua watu, mambo kama hayo, tena miujiza. Sasa hajaacha, amekaa ndani yetu kuendeleza. Kwa leo Kristo anafanya kazi ndani kupitia. Amen, amen. Ndani yako na kupitia, au ndani ya kanisa na kupitia nini? Kwa zile kazi zilizokuwa anazifanya katika nchi anaziendeleza duniani kote. Wakati wewe hufanyi kazi, unamfungia, unaiblock, na block utendaji. Sasa siku hizi hatuoni ishara na maajabu na miujiza. Unafikiri kwa nini huoni? Kwa sababu wewe hujaamka. Amen, amen. Ukiamka kwenda kufanya utaona, kwa sababu yeye ameketi ndani yako, aendelee. Nimesema hapa Mungu ameita mkutano huu mahali, si ndivyo eh? Mahali pa liberation, mahali pa seeing. Kwa maana yake ni kwamba mahali ambapo unaona kile ambacho Mungu anaweza kufanya ndani yako kupitia wewe, and then unaenda kufanyaje? Sio mahali ambapo unakuja unasikia unaondoka. Kama mtu yule ambaye amejitazama kwenye afu akaondoka amesahau jinsi Yakobo anamuita ni mtu, ila mtendaji wa neno anasema kwamba atafanikiwa katika mambo yake yote. Ametazama kwa okay, nataka niko hivi, alafu akaenda akaishi vile alivyo. Neno la Mungu linakuja kwako kujulisha kwamba wewe ndiye mtenda miujiza leo. Kristo anakaa. Neno la Mungu liko kujulisha kwamba wewe ndiye unayefanya wanafunzi leo. Kristo anakaa. Wajibu wako ni kuamka na kwenda kutenda. Haleluya. Na kwenda kutenda. Sema Yesu anafanya kazi na kupitia mimi. Yesu anataka kubariki dunia kupitia mimi. Yesu anataka kubariki kanisa kupitia mimi. Nimebeba majibu ya ulimwengu, nimebeba majibu ya ndugu zangu, kwa sababu Kristo anakaa. Ndio utambulisho mmoja. Baki unaweza kusema right. Nimeketishwa pamoja naye, iweje? Umeketishwa pamoja naye ili ufanye kazi. Haleluya. Umepewa mamlaka ili uyatumie. Glory to Jesus. Hujapewa mamlaka uenjoy. Mamlaka is not for enjoyment. Mamlaka ni kwa ajili ya kuexercise. Na ukipewa mamlaka maana yake kuna vitu vya kufanyaje? Vya kutiisha. Sasa nimewapa mamlaka. Sasa unajua ile mistari mara nyingi inachukuliwa. Ametupa mamlaka ya kutawala. Twende tukagombee kwa madiwani. Sio utawala huo. Sio utawala huo. Kwenda kwa diwani, waziri mkuu. Mwamini anaweza kuwa waziri mkuu, yes. Mwamini anaweza kuwa diwani, mbunge, yes of course. Sio tatizo. Lakini si ndio mamlaka nasema sisi watoto wa Mungu. Kuna moja alikuwa anauliza, kuna watu swali moja ambalo sema sasa mimi ninachojua kwamba Yesu amesema kwamba ametupa mamlaka na kanisa si ndio lina mamlaka? Hapana. Na natazama majibu maswali ambayo unajaa. Si ndio eh? Sasa hizo si ni kweli zinajulikana? Sasa Yesu ametupa mamlaka ndio. Sasa tukatawale kila kitu. Kwa sisi ni watawala ndio. Sasa kama sisi ni watawala, kwa nini kanisa ni maskini? Kanisa ni maskini. Umeona wapi? Eti wewe umeona wapi kwamba kanisa ni maskini? So ukizungumza umaskini kwa kanisa, kwanza unamtukana kanisa. Halijawahi kuwa maskini. Limezaliwa katika kwa pamoja, limezaliwa katika utajiri, lina asili ya utajiri na limeneemeshwa kwa neema yote. We are so rich in Christ. Sasa kanisa ni maskini. Umeona wapi? Yani ukiangalia sisi wengi angalia mabasi anaongelea mabasi. Yani nitamani kulia. Sasa this guy utajiri anaozungumzia ni nini? Mabasi. Anasema yani ndio umaskini unaozungumza. Unakumbuka kwenye kitabu cha Ufunuo? Nasema nikumbushe. Unakumbuka? Yesu alizungumza akilikemea kanisa lilikuwa lina boast kwamba lenyewe ni nini? Tajiri. Utajiri wa boast kwa habari ya material nini? Kama leo sasa tuna pesa nyingi sisi kwenye akaunti.
Tumejaza pesa, tuna pesa nyingi kuliko wasioamini. Yaani Mkristo akiwa na boast pesa ni Mkristo mjinga. Hilo neighbor ni Mkristo mjinga. Tuna hela. Tuna hela. Hela chafu. Hela chafu. Sasa nikamwambia, unakumbuka makaripio Yesu alikuwa alikaripia kanisa akasema, umesema wewe ni nini? Lakini u maskini, mnyonge na njoo kwangu ununue. Haleluya. Tuna utajiri usio yakini katika Kristo. Utajiri ambao hauharibiwi na nondo na kutu. Utajiri ambao hawakai watu kwenye baraza fulani la UN kule wakaamua hela ziendaje, dola iwe na kiasi gani, shilingi zile. No, no, no. Haui controlled na mtu yeyote. Utajiri ambao Paul alikuwa anaomba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru tupate kujua. Anasema utajiri wa utukufu wake katika, anasema utajiri wa urithi wa utukufu wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Muamini anapaswa kutafuta kujua huu utajiri ambao Mungu mwenyewe, yani Mungu anashangilia katika utajiri, Kristo anashangilia katika utajiri. Paul anaomba kwamba tupate kujua utajiri. Kumbuka maneno ya Yesu, anaambia Baba yenu anajua mnachohitaji. Sasa msijisumbue kama watu wa ulimwengu. Ulimwengu nao unakimbizana uvae nini, unakimbizana ule nini, na ulimwengu unatafuta hayo mambo ya mwili. Asemi usiende kufanya kazi, sio maana ya Kristo. Asemi usitafute pesa kwa ajili ya mahitaji ya familia na kwako, sio maana ya Kristo. Asema usisumbuke. Kusumbuka leo lina maana ya kwamba mtu anahangaika kana kwamba ndio maisha yake yako. Anahangaika kana kwamba hana Mungu, anahangaika kama kwamba kusudi la kuishi kwake ni kutafuta kula na kunywa na kuvaa. Tulisema hapa nafikiri siku moja kama mwaka uliopita, tulisema mtu anayeishi ili ale chakula, ili avae nguo, aweze kulala mahali pazuri, anaishi maisha ya kuku, bata na ng'ombe na mbuzi. You remember that? Eh? Maisha ya nani? Huku anapotoka kwenye banda lao, akili yao ni nini? Na siku nzima wanafanya nini? Wanarudi wanafanyaje? Wakiamka tena asubuhi wanaenda kufanyaje? Mbuzi wakitoka wanaendaga wapi? Ng'ombe wakitoka wanaenda wapi? Muulize jirani yako, wewe ni ng'ombe? Muulize tu kwa ujasiri. Unajua mtu ajitambulishe mwenyewe. Tumesema kwamba maandiko ni kitabu cha utambulisho. Tunajitambua hapa. Sasa ujitambue, wewe ni ng'ombe. Sasa kama mtu unaishi, kinachosukuma maisha yako ni pesa ya kula. Yaani unaishi ndio shauri lako, unahangaika usiku na mchana ili ule. Sometimes watu wengine kama sisi tunaonekana kama wakatili au tusiojali au kama vile hatujui sana mahitaji ya mwilini. Sio kwamba hatujui sana mahitaji ya mwilini. Tunajua lilo kuu zaidi. Haleluya. Tunajua lilo nini? Kwa wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba kama tuko wapuuziaji. Tuna prioritize. Tunafanyaje? Tuna prioritize. Tunaweka kwamba kipaumbele ni nini? Kipaumbele ni nini? Naishi kwa ajili ya nini? Ukiwa unatafuta pesa, lengo tu ni mle na watoto, mke wako apendeze, mjenge nyumba nzuri, wewe hauko bora sana kuliko kuku. There must be a stronger reason why you are working. Kuwe na sababu yenye nguvu zaidi kwa nini unafanya kazi usiku na mchana. Kuwe na sababu yenye nguvu zaidi kwa nini unatafuta hizo pesa. Sababu yenye nguvu zaidi kuliko kula na nini? Mungu anawaambia taifa nao wanafanyaje? Aye, anajua nini mtaka. Nini? Nini? Samaki. Nini? Baba yenu, baba zenu hao walio waovu. Anajua kuwapatia. Je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atapatia roho. Baba yenu anajua mnachohitaji. Nini ambacho wanadamu tulikuwa tunahitaji haswa? Spirit. Haleluya. Ni roho wa Mungu ndani yetu. Huo ni utajiri unaopita utajiri wote. Yeyote ambaye hana roho wa Mungu anaitwa maskini. Ndio Anasema mkahubirie maskini habari njema. Kwa nini mnawahubiria habari za utajiri katika watu ambao hawajaamini Injili ni nini? Maskini. Hata awe na miliki anaitwa tajiri namba 1 Afrika ni nini? Maskini. Tajiri namba 1 duniani hana Kristo ni maskini. Ameutumainia utajiri usio yakini unaoharibika kesho na kesho kutwa. Mali hizi unaweza kuwa nazo leo, kesho hazipo. Vitu ambavyo watu wamehangaika navyo miaka 10 unaweza kupata kwa siku moja au masaa 5. Ni vitu ambavyo yani ambayo ni kuishi kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Unapaswa kwanza uwe umefika chini, umefika mahali ambapo Mungu anaitwa mali, wewe amekuwa chini. You don't worship. Sababu huwezi kutumikia Mungu na mali. Iko clear. Huwezi kutumikia Mungu na mali. Mali inapaswa kuwa mtumishi wako kwa ajili ya shauri la Bwana. Money should be your servant for your purpose. Tumishi kwa ajili ya kutimiza kusudi, kwamba you know wewe ni bora sana, una kusudi la kuishi, hauishi kwa ajili ya mambo hayo, kwa vipaumbele vyako viko sawa. Hauwezi ukaacha ibada kwa sababu ya kutafuta pesa. Si unaelewa ninachokisema? Mtu anayeacha ibada kwa sababu anatafuta pesa, maana yake ni kwamba anaishi kama ng'ombe na mtu anayeacha kufanya kazi ambayo Mungu amemtuma kufanya, anakimbizana usiku na mchana. Tukisema kwenye injilisti hapatikani mwaka wote. Tukisema kwenye maombi hapatikani miezi yote. Nini yani mimi kazi yangu? Hiyo kazi maana yake tayari hiyo kazi imekuwa utumwa. Mwamini lazima afike sehemu atofautishe kazi na nini. Nyingi tunazoita kazi sio kazi. Kishwa isipo. Mungu alimtuma Musa kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa usiofaa kwenda kwenye utumishi unao nini? Waulize, waliacha kufanya kazi? Waliacha kulima? Ila alikuwa anawaleta kwenye utumishi no, kwenye shauri la mapenzi yake. Lazima ujue wewe ni nani hapa duniani, unaishi kufanya nini, na hilo ndio linasukuma maisha yako. Kwamba nikitoka kwenda kupambana ni ili nifanye kumtumikia Mungu. Nikitafuta pesa, yes, ni kwa ajili ya chakula ndio, lakini kubwa zaidi ni ili niweze kutumika zaidi, niweze kufanya bora zaidi, niweze kumtumikia Mungu zaidi. Ninasoma usiku na mchana, nataka kuachieve katika academics, si ili tu kwamba nipate sifa duniani, no, so that I may serve God properly. That is a purpose driven life. Hayo ni maisha yanayoendeshwa na nini? Mtu akuumbwa aje kuzurura hapa. Mtu ameumbwa amtumikie Kristo, atumike na Mungu katika shauri la mapenzi yake, kuijaza hii dunia yote na maarifa ya utukufu. Uliza tena jirani yako unafanya nini? Sababu nawauliza katika kambi kama hii ni kwa sababu wajibu ni matokeo utambulisho. Tunategemea kwamba the more unaelewa wewe ni nani ndani ya Kristo, unajua wajibu. Haleluya. Sio kwamba mtu akiwa kama amejulishwa utambulisho wake ndani ya Kristo akabaki tu anaondoka anafurahia, mimi ni mwenye haki, mimi ni mwana wa Mungu, alafu anaenda kulala. Bado hajaelewa vizuri utambulisho wake. No. No. Utambulisho unaleta wajibu. Umesamehewa dhambi zako? Yes. Wewe ni asiye na dhambi, okay? Wajibu wako ni nini? Utambulisho utaleta wajibu. Haleluya. Na kama ili, yani kujipima kama mchungaji nimefanya kazi yangu vizuri, si kuwa na watu wanaofurahi tu wamesamehewa dhambi. Hao watu waliosamehewa dhambi wanafanya kazi na wewe kuhubiri Injili, kuambia wengine habari ya msamaha wa dhambi. Wanafanya kazi ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Naona okay. Kazi ya uinjilisti haijaisha mpaka ambaye aliyeinjilishwa amekuwa mwinjilisti. Nimesemaje? Amekuwa nani? Rudia tena. Ulize jirani yako, wewe ni mwinjilisti? Anasemaje? Kazi bado eti. Kazi bado. Ndio maana tunaendelea kufanya kazi mpaka wewe uweze kuweza kuleta watu kwa Yesu. Uweze kuwapanda watu kwenye kanisa, uweze kuwafundisha watu Yesu, wakuweza, namshukuru Mungu kwa ajili ya kaka fulani, namshukuru Mungu kwa ajili ya dada fulani. Kama si yeye nisingeweza kuwa nimejua kweli hizi. Kama si yeye nisingeweza kujitoa zaidi katika Mungu. Amenifundisha, amenilea katika imani. Ipo watu wawepo wanaomshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu wewe umefanyika baraka. Unaishi tu unazurura duniani. Mataifa wanahangaika kwa hayo. Wewe unahangaika katika hayo. Alafu hayana maana yoyote katika ufalme.
Yaani pesa zako kwanza kama hazina matumizi kwenye ufalme, hizo pesa zako zimekosea, yaani ni ziko makosa. Zinapaswa zinyang'anywe, zitembee kwenye mikono ya watu wanaojua. Am I preaching good? Yaani kama pesa yako haitumikii shauri la Mungu, kama pesa yako haifanyi kazi ya injili, kama pesa yako haifikii mahitaji katika kanisa la mahali wala mahitaji ya ndugu katika Kristo, hiyo pesa iko kwenye mikono isiyo sahihi. Iko kwenye mikono isiyo sahihi. Maana wewe mwenyewe hujui kusudi la pesa. Imagine zamani hizo kina Musa na watu wana wa Israeli. Tutakwenda na nini? Tutakwenda. Fanya nini? Tumikia. Tunakwenda. Kila tulicho nacho, muda wetu, mali zetu, utu wetu, kila kitu. Kumtumikia nani? Kwa yote tulio nayo ni watumishi pamoja na sisi kwa ajili ya shauri la Mungu. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha. Hela ya kula ni hiyo. Hela ya kula. Yaani wewe na tumbo lako moja, na watoto wako. Ikiwa focus ya kutafuta pesa ili tupate hela ya kula kidogo. Badilisha mtazamo kwa nini? Si naeleweka ninachokisema? Sababu hela ya kula ni ndogo. Hela ya kujenga kibanda, kwani unaishi nyumba 10 wakati mmoja? Chumba cha kulala ni hiki? Kitanda cha kulala ni hiki? Ukivaa shati sasa hivi na suruali ni ukivaa tano unaonekana kichaa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Manake mtu anaye sema anapambana, ana hustle up and down, make money and whatever. Lengo lake lazima liwe beyond kula na kunywa na kuvaa. Lazima liwe beyond. Badilisha mtazamo, utanishukuru baadaye. Sababu uhitaji kwenye injili ni mkubwa, wala hata wewe peke yako huwezi kuuti. Unaonaje Mungu anamcheki mtu anayeshughulika ambaye uhitaji wake ni mkubwa kama uhitaji wa injili? Yaani wewe unatafuta pesa ambazo hizo uhitaji wake ni mkubwa kama uhitaji wa nini? Mungu. Yeah. Uhitaji wako ni nini? Haleluya. Uhitaji wako ni nini? Ni kula na kunywa tu? Watoto waende shule? Upate mahali pa kulala? Ama uhitaji wako? Kama uhitaji wako sambamba mpango na kusudi na shauri la Mungu duniani, neema ya Mungu tembee kwenye maisha yako, fanikiwe kwenye kazi zako katika jina la Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu. Amka tu unakuta na mawazo ajabu, idea za ajabu nzuri za kutengeneza pesa. Na wakati ambapo una uzioni pesa haiwi kitu cha kutisha wala kuogopesha. Unaendelea kuhubiri. Hivi mnaelewa? Niwaambie ukweli. Yaani unajua nilikuwa na hela. Sasa nikiwa mimi ningehubiri. Sasa hapo. Hivi unahitaji kuuza ngapi ili uhubiri katika mtaa wako? Unahitaji makuza mangapi? Eti unahitaji spika ngapi kubwa ili wahubiri watu mji wako wasikie nini? Tuulizane ukweli ukweli. Unahitaji mangapi? Kwa maana yake ni kwamba tuanze na kile tunachoweza. Tuwe waaminifu kwenye kile tunachoweza nini? Kabla ya kuanza Australia, Uyole na injili. Kabla ya kuanza tunataka tufike na South Africa, Mungu atuinue. Unajua kama tunakesha kwenye maombi, tunaomba maombi ya ajabu. Unaomba kwenye maombi mkesha hapa usiku wa saa 4 mpaka saa 12. Si ndivyo? Kwamba Mungu tusaidie, tupe mizi na hela, tupeleke injili Botswana. Botswana. Wakati hapo Mabatini. Mabatini ambapo uhitaji nauli, wakati mwingine unaweza kupiga tu kwa miguu tap. Kila unakuta injili njiani unampiga injili, unamjaza roho. Hapo hapo unaweza kutengeneza, wakati unamjaza roho mwingine anashangaa jambo gani, unasema jambo hili ndio alilonena nabii Yoeli. Kwamba siku za mwisho. Wakati anashangaa unamuingiza naye anajaa na roho, watu watano anaweza kujaa na roho pale.
Watu wanashangaa kijiwe kimekuwa kikubwa, unapiga injili, wanaokoka. Ghafla anasema sasa mtumishi, nataka kusikia maneno haya na sabato. Unakuja tena siku nyingine, unahubiri injili bila speaker, bila gari. Free ni miguu yako. TZ11 imefanya kazi. Anasema unajua sihubiri injili mpaka nipate pesa. Hujataka tu kuhubiri injili. Unaweza kuhubiri injili kabla, kama ni genuine, hiyo desire, hiyo shauku ni nini? Genuine, yani ni ya kweli. Unaweza kuanza kuhubiri injili kabla. Amen, amen. Mungu apate waaminifu, apate waaminifu. Mahitaji mengine ya injili yanavyozidi, kwa sababu kadri unavyozidi kufanya ndio uhitaji unaongezeka. Uhitaji huo hakika yake utafikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Uhitaji huo utafanyaje? Utafikiwa katika jina. Mungu hayuko kwenye biashara ya show. Tofauti sana sisi wanadamu. Wanadamu tunapenda sana kufanya mambo ya nini? Ye Mungu yuko na kusudi lake. Hayuko kumuonyesha mtu yoyote kwamba anafanya kazi wakati afanye. Hivi unaweza kutaka kuonyesha watu unafanya kazi. Wakati afanye kazi kidogo afu show kubwa. Picha nyingi, share watu. Ukiwa na mtu songea. Lakini Mungu anafanya kazi. Kwa maana yake ni kwamba Mungu hatafikia uhitaji feki. Elewa anachokisema. Mungu hatafikia uhitaji nini? Kwa wakati tunaomba mahitaji ambayo kiukweli ni feki, hatuhitaji. Tusitegemee Mungu kufikia, kwa sababu huwa hahusiki kwenye biashara feki. Yeye anafanya mambo halisi. Kwa tuwe wa kweli. Sababu Mungu anajua nayo roho wake. Mengine ime vipi? Ni mambo ambayo yapo katika uwezo wa mwana, lakini roho wake kile Mungu anajua. Mwanadamu. Glory to Jesus. Anasema ni roho wa kweli, ulimwengu hawezi kumpokea, kwa umuoni wala umtambui. Ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani. Hiki ni kihusisha ambacho msingi sana ndani yenu, ndani in. So ndani ya Kristo, ndani in you. Hallelujah. Kwa sisi tuko ndani yake, yeye yuko ndani wamoja. Kwa ni wamoja kwenye kusudi. Sio wamoja tu tunafurahi tuko wamoja naye. Wamoja kwenye kusudi pia. Hallelujah. Kazi yake ulimwengu wote uje na utukufu wa Mungu. Kwa ni wamoja kwenye kusudi pia. Ni washiriki wa mateso yake. Usikimbie mateso yake, unataka utukufu wake. Tumeshiriki utukufu wake, tunashiriki na mateso yake. Wanapo fundisha kwenye Wafilipi 1:29. Sasa tumepewa. Sasa maana tumepewa si kuamini tu, si kumwamini tu, bali kuteswa. Hii wengi hatutaki kusikia. Tunataka kukaa mahali pa comfort zone. Hatutaki kuteswa kwa ajili ya Kristo. Moment ambapo upinzani unainuka kwa ajili yetu kwa sababu ya imani au injili au lile tunataka kufanya kwa ajili ya Kristo, mapenzi ya Mungu, tunarudi nyuma kwa sababu tunataka mambo yawe shwari. Una avoid conflicts. Una avoid nini? Tunakataa msalaba. Yesu alisema mtu akitaka kunifuata. Hiyo sio habari ya wokovu. Amen, amen. Sio habari ya wokovu, ni habari ya nini? Utumishi, ufuasi. Ufuasi. Sasa mtu akitaka kunifuata na ajikane, ajitwike, anifuate kila cross. Kwa maana yake kuna mateso katika kazi ya injili. Kuna kusema vibaya katika kazi ya injili. Kuna kukataliwa wakati mwingine na ndugu zako. Kuna kukataliwa hata na mke au mume wako kwa ajili ya shauri la Bwana. Kuna kuteswa. Sasa mtu asiponipenda mimi kuliko baba yake, mama yake, mke wake, dada, kaka, mume, anasema hanifai. Maana kwenye isu ya wanafunzi, utumishi, mtu ambaye hajampa Kristo kipaumbele dhidi ya mengine yote hafai kwa. Umeokoka ndio, fai kwa kazi. Wewe sio mtumishi mwema.
Wewe haushiriki pamoja naye kwenye kazi. Wewe unatembea katika kutokutii. Wewe umetangulisha mambo mbele yako. Wewe umetafuta comfort zone, mahali ambapo ni shwari tu, mahali ambapo ni amani. Ndugu wote wanakupongeza. Ah, hongera ndugu yangu. Tumesikia mmejenga kumbeja. Mmejenga. Tumejenga. Tumejenga. Na mmenunua na gari. Na kwamba mna watoto watano. Ndio. Tutakuja kuwatembelea. Tunatembeleana. Yaani ni masuala tu ya kujenga, kuzaa watoto, kupeleka watoto shule. Yaani hayo ndio na mnakaa kwa amani na ndugu, maana wote mnatembea, yaani wote mnatembea kwenye shauri la mapenzi yenu. Shauri la nini? Hujai kuona? Moment mmoja anatoka kwenye shauri la mapenzi ya wanadamu, tayari anageuka kuwa kama anakuwa target. Shambulio. Hatumuelewi huyu. Yaani sijui anawaza nini? Anawaza nini? Mpaka yani yeye ni injili tu, ni injili tu. Waulize unataka iwe nini? Sasa kama unakerwa na maneno wanakuambia ni injili tu, ni injili tu. Wakikwambia ni injili tu, ni injili tu, unajua tayari kimeuma shetani, tayari piga mahali. Unaendelea, unaongeza tena. Tuko pamoja? Haurudi nyuma kwa sababu watu wamekubeza na maneno kwamba yani yule ni injili tu. Sasa aha, kumbe I'm on the right track. Kama ni injili tu ndio inavyopaswa kuwa. Eti si ndivyo inavyopaswa kuwa? Nakaza zaidi. Haleluya. Yes. Kwani inahitaji nini kuweza kusimamia kwamba watu wameishi, wanakula? Inahitaji nini? Unaweza kufanya injili kwa kipaumbele na bado ni husband responsible. Haleluya. Unaweza ukafanya injili kwa kipaumbele na bado ni baba mwenye kuwajibika kwa watoto wake. Injili. Siogope mgogoro. Unaogopa kuachwa na mpenzi kwa sababu gani? Mpenzi hataki wanaonena kwa lugha sana. Acha asubuhi. Mchana anataka watu gani? Sisi ni wanena kwa lugha wakati ndio hivyo sisi. Haleluya. Na wala sioni aibu je utambulisho huo, wala simombi mtu msamaha. Haleluya. I don't have to approach everybody. Kwani ndio mimi? Hebu sema ndio mimi. Wanena kwa lugha ndio sisi. Wahubiri injili ndio sisi. Wanaomba wakati mwingine kwa kelele ndio sisi. Yani wala hilo wala ukiingia kwenye mgogoro kwa sababu hiyo, mimi hainihusu. Hainihusu. Focus na kazi. Vijana kwa focus na kazi. Kwa tuna utambulisho mmoja na yeye, ndani yake, ndani yetu. Kazi yake ni kazi yetu. Mission yake ni mission. Hallelujah. Yes. Maono yake duniani ni maono yetu. Ninaishi kwa hasara kama ninaishi nje na maono yake. Ninaishi kwa hasara, tunasema anapata hasara ya nafsi yake. Maana yake ni kwamba maisha yako umeishi ni worst. Siku ile ya mwisho unasema mbele za Bwana, kweli kabisa umeokoka, wewe ni raia wa mbinguni, lakini maisha uliyoishi ni ya hasara. Wakikuangalia hivi masa anasema oh, useless. Na kazi hana well done for you. Hapana. Tunaishi pamoja naye. Tuliteswa pamoja naye, tumefuka pamoja naye. Mzigo wake ni mzigo wetu. Katika habari ya huduma na kufikia ulimwengu, mzigo wake ni mzigo wetu. Kazi zake ni kazi zetu. Tunafanya kuponya wagonjwa kama alivyoponya wagonjwa. Tunafanya kufufua wafu kama alivyofufua wafu. Tunahubiri injili na kufundisha kama alivyohubiri na kufundisha. Kazi yake ni kazi yetu. Huduma yake ni huduma yetu. Kama walimkataa, hatushangai wakati. Ndivyo? Anasema ulimwengu haututambui kwa sababu hakumtambua yeye. Anasema katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3. Ulimwengu huwezi kuwa unatafuta kukubalika na watu afu baki kwenye mstari. Wakati wote ambapo unataka injili yako ikubaliwe na dini yenu yote. Unajua mtumishi, hiki unachohubiri ni kweli. Sasa nahubiri wapi? Wewe umeisha kuhubiria.
Watanitenga. Wakutenge, wewe ni mtumishi uliyetengwa kwa ajili ya Kristo. Kwani nimesema? Si tunaitwa kwanza, tunaitwa wateule waliotengwa. Kwa anasema Paulo mtumwa wa Kristo na mtume aliyetengwa ihubiri injili ya Mungu. Ukitengwa unajua yes, I'm holy to God. Kwa sababu nani aliye mtakatifu? Mtakatifu ndiye aliyetengwa. Kwa watu wakikutenga wakasema wewe unahubiri injili nyingine ambayo wewe unajua ndio injili ya Kristo. Huo utengo ni haleluya. Huo utengo ni nini? Ukiogopa wanadamu, ukiogopa wanadamu, ukatenda ya wanadamu, ukaacha kutenda ya Kristo, inakufanya uwe vipi mbele za Mungu? Inakuportray kama mtu wa namna gani mbele za Mungu? Tenda kazi yule ambaye ameona aibu. Haleluya. Ametahayari. Na Paulo anasema sionei haya. Hebu sema sionei haya. Nitahubiri wakati unaofaa na usiofaa. Nitahubiri wakati ndugu anakubali na wakati hawakubali. Ikikataliwa, nahubiri injili ya Kristo. Ikikubaliwa, nahubiri injili ya Kristo. Katikati ya mateso na kukataliwa, nahubiri injili ya Kristo. Ndivyo nilivyo, mhubiri wa injili. Haleluya. Hakuna faida kwenye kufurahisha watu. Sasa anasema yeye atakayetaka kuiponya nafsi yake atafanya nini? Wakati unataka kuwafanya wawe na furaha, watakuibulia tu jambo. Yaani utatengwa kwa mambo ya kijinga badala ya injili ya Kristo. Unaelewa ninachokisema? Unasema nifurahishe familia yetu, nifurahishe ndugu zetu, nifurahishe sijui dini gani, nifurahishe na. Hauwezi kufurahisha watu. You will never make people happy at any time. Tafuta kumfurahisha Kristo. Tafuta kufanya mapenzi yake. You are safe. You are safe. Ulimwengu unaweza kuzushiwa lolote. Wewe utakuwa wa kwanza. Kuzushiwa lolote na utaujali. Unaingia kwenye mateso ambayo hadi unashukuru, unasema bora ningeteseka kwa ajili yenu. Watu wanakutesa kwa ajili ya mambo ya kijinga. Wanakupersecute, wanakuweka vikao, wanakupiga, wanakuvuruga, wanakufedhehesha katikati ya jamii. Unafedheheshwa, alafu mambo yenyewe unafedheheshwa hayahusiani na nini? What a loss. Anasema Paul, Peter anasema teswa, siteswe kama watendao, bali ni afadhali kuteswa kwa ajili ya nini? Jina lake. Mwambie jina lako, afadhali kuteswa kwa ajili ya jina lake. Ina thawabu hiyo. Haleluya. Ina nini? Malizia Yohana 14. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Na ndani yake sisi tunapatikana. Amesema yuko ndani ya Baba, Baba yuko ndani yake, kazi anazozifanya na sisi tunapatikana. Ndio maana akazungumza ule mfano wa mzabibu kwenye muktadha mstari wa 15, sura ya 15 mstari wa 5. Anasema kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno. Wewe ni tawi, tawi na mzabibu, share maisha. Mfano wa mzabibu na matawi unatufundisha umoja tulionao na Kristo. Kwa sababu huwezi kusema matawi ni sio mzabibu. Inawezekana matawi sio mzabibu. Na matawi ili yazae yanatoa wapi uzima? Au ule uhai au yale maisha yanayoleta uzao. Kwenye nini? Kwa mzabibu matawi yasipozaa, matawi yasipozaa, mzabibu anafanyeje? Atauliza. Mzabibu anafanyeje matawi yake yasipozaa?
Kuna theory kwamba mwamini asipokuwa anazaa anakatwa. Anatupwa. Kristo anasema yeye ni mzabibu, sisi ni nini? Kwa hiyo Kristo kama ni mzabibu, je, matawi sio Kristo? Eh? Au kuna mzabibu pasipo matawi? Mzabibu na matawi ni kitu? Okay. Kwa hiyo ukikata matawi unamkata nani? Mzabibu ambaye ni nani? Yesu wakati anatoa mifano, kwa anatoa mifano kwa watu ambao wanaelewa kilimo cha yaani wanafahamu, wako huwezi kutoa mifano kwa watu kitu ambacho watu hawafanyi, hawawezi kurelate. Sababu mfano maana yake ni kwamba natumia kile kitu unachokifahamu kuelezea kile kitu ambacho nataka uelewe. Si ndivyo eh? Ndio maana ya kielelezo, illustration. Hao walikuwa wanalima zabibu wana wa Israeli. Ndio maana divai kwao ilikuwa imechangamka ya kutosha. So katika kilimo chao wanaelewa mzabibu na matawi. Na wanaelewa matawi yasipokuwa yanazaa unafanya nini ili apate kuzaa. Don't cut. Hivi mkulima gani anaenda anaanza kukatakata matawi alafu anasema nini? Huyu Mungu atakuwa crazy kwa sababu sasa mimi ni mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye. Hebu imagine God ndiye mkulima. Hallelujah. Kristo ni mzabibu. Alafu Mungu anapita kule kwa Kristo kule anakata. Does it make sense? Does it make sense? Mkulima anatafuta matawi yafanyeje? Ukikuta matawi yameshambuliwa na wadudu unafanyeje? Unapulizia nini? Yameanguka chini kwenye udongo, yamelemewa hayazae, unayainua unayatengeneza. Ndio maana kwenye mizabibu wana ile namna wanatengeneza viwaya fulani na wanatengeneza viposti vyenye wanainua ile matawi yanafanyaje? Yanakaa juu. Kwa sababu ikikaa chini kwenye tope yanashindwa fanyaje? Kuzaa. Kwa wanasema kila tawi lililozaa, pale wanaosema ulikata, sio ulikata, sio ulikata. Ile neno ailo ni uliinua ama utake care, analitake care, analishughulikia, analihudumia lipate. Kwa ndani ya Kristo tunahudumiwa ili tupate kuzaa. Kristo ni mzabibu, sisi ni matawi, tuna umoja pamoja naye. Sisi ni viungo vya Kristo, ni wamoja pamoja naye. Yeye ni kichwa, sisi ni mwili. Mwili na kichwa ni kitu kimoja. Huwezi ukakata shingo ukaondoa kichwa afu ukasema kuna mtu mzima. Ndivyo? Hivi kichwa kinaweza kujivuna kwamba mimi ni kichwa bila mwili? Kwa sababu kwanza unaitwa kichwa kwa sababu kuna nini? Sijui inaeleweka. Kichwa hakiwezi kuitwa kichwa kama hakina kiwiliwili chake. Wanasema kichwa cha treni. Kwa nini kichwa cha treni? Kwa sababu kuna kama hiki kichwa hakiunganishwagi na viwiliwili vyovyote, hakiitwi kichwa, kinaitwa tu jina lingine. Ili uwe kichwa kuna kitu unakiongoza au unakivuta, au sio? Kwa Kristo anaitwa kichwa kwa sababu mwili ni sehemu yake. Kwa pamoja? Kama mwili sio sehemu ya Kristo, yeye hawezi kuwa nini? Sasa naye ndiye kichwa cha kanisa, yaani mwili wake. Unaitwa mwili wake, sio mwili wetu, mwili wake. So mwili wake ni sisi, maanake sisi ni sehemu yake. Kwa lugha nyingine, hakuna ukamilifu kwa Kristo pasipo nini? Kanisa. Kristo amekamilishwa au anakamilishwa kwa kanisa lake. Sasa utimilifu wa yeye, sisi ni utimilifu wake. Yaani maana kanisa ndivyo, maana sisi tumekamilishwa katika Kristo. Kristo amekamilishwa ndani yetu, ana utimilifu na si ndani yake tuna utimilifu. Are you getting it? So lazima tunaona vizuri anaposema kuhusiana na mzabibu na sisi ni matawi, anazungumzia umoja pamoja naye usioweza kutenganishika. Baba ndiye mtendakazi pekee. Sisi ni kazi yake katika Kristo Yesu. Zamani tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu alitengeneza ili tuende nayo. Efeso 2. Kwa nani anafanya kazi ndani yetu ili tuzae matendo mema? Mungu. Glory to Jesus. Yeah. So, tuko ndani yake na mtembeo tukufu, na pia tunaenenda katika kazi na mtembeo ambao ni Wakolosai 3:3 anasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefanyaje? Umefichwa pamoja na Kristo. Kwa ni wafu kwa dhambi, hatia na dhamiri yake yote, tuko ndani ya Kristo, ndani ya Mungu. Ndani ya Kristo, ndani ya Mungu. Hai kabisa. Sio watu walio hai katika dhambi, wafu kwa dhambi, hai kwa Mungu. Hatupaswi kamwe wakati wote Na mgogoro wa utambulisho. Basi wakati wote kuwa na mgogoro wa nini? Ukiwa na mgogoro wa utambulisho, itaakisi namna unavyoomba. Mtu yote ambaye hajitambui vizuri katika Kristo, itaathiri namna anavyofanyaje? Itaathiri unavyoimba. Itaathiri unavyowatendea wengine. Kwa mtu wa makasiriko, maana hujielewi vizuri katika Kristo. Kwa mtu wa kulani wengine, maana uelewi, huwezi kusamehe wengine, maana hujui ulivyosamehewa. Na kwamba Mungu ni mwenye kusamehe tu. And the more you know about Christ, namna unawatendea wengine kama Baba alivyokutendea. Hallelujah. Hallelujah. Kwa tunaweza kufanya mambo vizuri na kuwatendea wengine vile tunavyojua sisi ni nani katika Kristo Yesu. Yeye amekuwa vyote ambavyo tungehitaji. Vyote ambavyo tungehitaji. Hiyo ni lazima, ni lazima kabisa. Tunaomba sawa sawa, tunaimba sawa na vile tunavyotenda sana vile tunavyojiona ndani ya Kristo, na tunatembea vile tunavyojiona ndani ya Kristo. Kumbuka neno la msingi kabisa, ndani ya Kristo. Wapi? Ndani ya Kristo. Mahali mwamini. Ni mahali mwamini amewekwa. Mahali mwamini amezaliwa. Mahali mwamini ana utambulisho. Mahali ambapo hawezi kutoka. Maana yake ni kwamba mtu anaweza kuwa ni mwamini, sio hivi? Akaishi katika hali ambayo ya kuwa na mashaka, kuwa na nia mbili, kama tulivyosema asubuhi, anashindwa kuchukua yaliyo yake, anashindwa kutembea katika utukufu kwa sababu tu jua sana yapi ambayo Yesu. Oh, sister. Shirika ujuzi wa Yesu. Haleluya. Simama kwa miguu. Jifunza kitu asubuhi ya leo? Okay.